Mbele za Bwana asubuhi ya leo tena. Alafu baada ya hapo utamshukuru Mungu kwa neema yake na kumwomba tena akuwezeshe kwa ajili ya utumishi wako kwa mwaka huu tena. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, wewe usiyelala usingizi wakati wowote, Bwana, tuko mbele zako sisi viongozi wa vikundi kwenye usharika wa Kipunguni B, Bwana, viongozi wa jumuiya, viongozi wa walimu wa shule ya Jumapili, Baba, pamoja na mitaa yetu yote na waimbaji wote wa kwaya zote za usharika huu. Baba, tunakuja kwako, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha mbele ya madhabahu yako, pale ambako Bwana tumekukosa wewe kwa mawazo yetu, tumekukosa wewe kwa matendo yetu, tumekukosa wewe Bwana, hatukutenda kama ulivyotaka tutende, tumetenda uovu mbele za uso wako. Wewe ni Mungu unayesamehe na kurehemu. Baba, yako maeneo tuliyofanya kwa ulegevu, yako maeneo ambayo Bwana hatukuchunga, yako maeneo ambayo hatukulinda, yako maeneo ambayo hatukulisha, yako maeneo ambayo Bwana tulishindwa kutembea kwenye kusudi lako, yako maeneo tuliyokaa kama viongozi tukasema vibaya juu ya viongozi, tukasema vibaya juu ya utumishi wa ushirika huu na kutengeneza maneno kwa ajili yao. Tunaomba utuhurumie. Saa nyingine wako watumishi waliolia, waliohuzunika kwa sababu yetu. Baba, tunaomba utusamehe. Tunajua huu ni uovu mbele ya madhabahu yako na unaweza kuleta ghadhabu si kwetu peke yetu, hata kwa vizazi vyetu. Tuhurumie Jehova pale ambako tumewaumiza viongozi wa ushirika huu, pale ambako hatukutenda sawasawa. Yako maeneo mengine pia kama viongozi tulifanya mambo kwa namna ya mitego, ili tuone viongozi wanakwama, ili wapate aibu, tukifikiri tumewaibisha wao. Yako saa nyingine hatukutii maelekezo ya viongozi, tukajifanya wakaidi. Baba, tunaomba uturehemu, maana tulishindwa kuitii sauti yako wala kuisikiliza sauti yako. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha. Hiyo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu inayonena mema kuliko damu zingine zote, itusafishe, ituoshe, itutakase, iturehemu, ili tukubalike mbele zako tena wakati na majira haya. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sisi watoto wako wa ushirika huu wa Kipunguni B, vikundi vya kwaya, viongozi wa jumuiya, wa usharikani na mtaani, Mungu kwa ujumla wetu, kila nafsi iliyoko hapa, Baba umesema na sisi, umetuelekeza. Mungu uliye hai, mfalme wa wafalme, umeachilia ujumbe kwa ajili yetu. Tumeelewa na tunaomba toba, tumeelewa, tunaomba rehema, tumeelewa, tunaomba.
Tunahitaji hiyo neema ya kwako ili itusaidie, ili ituwezeshe, ili itutie nguvu, ili ituimarishe, ili tutembee pamoja na wewe. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni shujaa wa msalaba, tusaidie kwenye maisha haya, tusaidie Bwana wa mabwana. Hii kazi ni ya kwako. Wakati mwingine ina vikwazo, wakati mwingine adui ameinua vita ili tugombane njiani. Tusaidie Bwana kwenye utumishi huu. Tunakiri ya kwamba peke yetu hatuwezi. Mioyo yetu e Bwana tunaileta kwenye madhabahu hii, nafsi zetu e Bwana tunazileta kwenye madhabahu hii, mawazo yetu e Bwana tunayaleta kwenye madhabahu hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba uliyejawa na neema na rehema nyingi na uaminifu mkuu katika maisha yetu, pokea sifa, pokea heshima, pokea azama, pokea utukufu, maana unastahili wewe kutenda na zaidi ya kutenda. Hayuko mwingine anayeweza kama wewe. Baba utuhurumie, Baba utusamehe, tutie nguvu tena katika utumishi huu. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, na uombee viongozi wa vikundi katika usharika huu ulionipa nafasi ya kusema nao leo tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2025, na waombea baraka kwenye utumishi wao. Wawe baraka mahali hapa, wawe baraka kwenye jumuiya zao, wawe baraka kwenye familia zao, wawe baraka mfalme kwenye usharika wa Kipunguni. Hata kama kuna mahali ambako walivalisha machozi, mwaka huu vitu vibadilike, wasivalishe tena machozi, machozi yasitoke kwao, manunguniko yasitoke kwao, kunyosha vidole kusitoke kwao. Baba, wakawe ni baraka huu mwaka wa 2025, wawe ni baraka wanapoingia, wawe ni baraka wanapoimba, wawe ni baraka wanapokutana kwenye ibada za nyumba kwa nyumba, wafanye kuwa ni baraka. Mungu, popote watakapokuwa, ninawaombea wakawe ni baraka popote wanapokanyaga, wakawe ni baraka mahali popote pale ambako ibada za nyumba kwa nyumba zitafanyika, kuanzia hapo usharikani mpaka kule mtaani. Baba, ikawe ni baraka popote pale ambako vikundi vya usharika huu vitahudumu kwenye ibada za Jumapili, wawe ni baraka, huduma zao zote ziwe ni baraka, utendaji wao wote uwe ni baraka, chochote wanachokifanya kwa neno ama kwa tendo kiwe ni baraka, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba wa mbingu na nchi, ninaomba mbele za uso wako tena kwa ajili ya uongozi wa usharika huu. Ninamwombea mchungaji kiongozi wa usharika huu, naombea baraza la wazee na kamati zote za usharika huu zikae kwenye nafasi yao. Mungu uliye hai, nawaombea na waombaji wa usharika huu wakae kwenye nafasi yao ya kuombea usharika huu, ya kuombea usharika huu. Baba wa neema na rehema, wakae kwenye zamu yao. Namwombea mchungaji, maono aliyo nayo, yale anayoyasema wazi na yale ambayo ameendelea kusema naye hajayaweka wazi, lakini yako kwenye moyo wake, mpe neema ya kuyatimiza lile kusudi ulilomwitia hapa. Baba, mpe neema macho yake kuona, macho ya rohoni kuona lile la kwako e Bwana, na baraza la wazee lione kile ambacho mchungaji anakiona, ili waweze kusogea mbele zaidi, wawe ni wasaidizi, sio wapinzani, sio wakwamishaji, wawe ni msaada na sio vita katikati ya utumishi wa watumishi wako hapa. Naombea wainjilisti wote wanaohudumu kwenye usharika huu, naombea parishweka mhudumu e Bwana, na wote mpaka walimu wa shule ya Jumapili, kila mmoja kwa ngazi yake, ninawaombea Mfalme, wawe ni baraka mahali popote wanapokwenda. Uso wako ukienda nao, neema yako ikienda nao, ulinzi wako ukienda nao, nguvu zako zikienda nao, damu yako ya thamani ikinena mema kwa ajili yao, kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, tunaomba haya yote na kuamini na kuacha kila kitu mikononi mwako tangu sasa na hata milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe.